Idukilo wanawake 80 wameshaathirika na ugonjwa. Wanawake 80 wameathirika na ugonjwa. Wanaume 59. Haipendezi. Lakini wale ambao tayari wamekwisha kukutana, yani tunaita contact ndani ya mkoa 398. Watu waliougua ni 139. Ni wachache hao. Alafu tutachekeana tu, eh? Na vifo 6 mpaka leo. Kaya 142 kwenye kata hii ya Idukilo kukosa choo ni aibu. Ni aibu. Ina maana wanajisaidia machakani. Na kipindi hiki cha mvua ukijisaidia machakani, kile kinyesi chako kinaondoka na maji, kinaenda mtoni, kinaenda kwenye visima. Hapo unailaumu serikali hata choo chako. Unasubiri serikali kujengee choo. Mtendaji wa kata uko wapi? Mtendaji wa kata. Kuanzia nikitoka hapa, wale wote ambao hawana choo alipe faini, kama hana faini peleka mahakamani. Hakuna kuleana.
Hii changamoto yote imesababishwa na wenyeviti wangu wa vitongoji kwa kutokutoa taarifa ambazo ziko sahihi. Na kikao kile cha kwanza cha tarehe 11 tuliwaomba kwamba tushirikiane nao katika kupitia zile kaya. Lakini cha kusikitisha, wenyeviti wa vitongoji wengine hawakuongozana na sisi katika ule msafara wa kusaka zile kaya.
Hizi nguo ambazo ni za wagonjwa, za watoto, tusiende kuzifulia kwenye mto, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunapeleka, kama kuna vimelea vyovyote tunavipeleka kwenye maji, halafu haya maji yanapokwenda huko mbele watu wengine wanayachota. Kwa hiyo naomba kwa namna ya pekee niwaombe, vyanzo vyetu vya maji tuvitunze na tusivichafue, kwa sababu vimelea hivi vya ugonjwa wa kipindupindu vinasambaa kwa haraka sana. Tumeleta dawa za kutibu maji zaidi ya milioni 7 katika mikoa hii mitatu ambayo ina changamoto.
Kwa sasa hivi kweli ni kina mama tuna shida, tuna kazi ya maji. Unaenda shamba ukirudi maji hamna, inabidi uje uyachote kwa hali na mali yoyote ile, kwa sababu nyumbani hamna maji. Mwingine anatoka shamba kama huyu mama mmemwona, ametoka shamba anasema maji nyumbani hamna, kwa hiyo inabidi aogee mtoni, ndio maana afike kule nyumbani.
Mpango mkubwa ni kuwaletea maji ya Ziwa Victoria kupitia bomba ambayo linapita kwenda Maswa, ambao katika mwaka huu wa fedha tumeanza kufanya manunuzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwaka huu wa fedha mpaka kabla hujaisha utekelezaji utakuwa umeanza.